Jambo, so mimi nakuya hapa kwa sababu niko na ushuhuda. Napenda nishuhudie kila mbele ya kila mtu kwa sababu sa Mungu alinibariki mbele ya kila mtu. Nashukuru Mungu sana kwa kunivunjia hiyo mkoshi wa kutolewa kwa sababu ni balaa sana katika kabila yangu mwanamke kubakia kunyumba na hakuna mwanaume ambaye anakuja kumlipia mali hivi na hivi. Na siseme hivi juu ya kila mtu. Hii ni ushuhuda wangu na niko naongea juu ya maisha yangu. Sisemi ya kila mtu kwa sababu kila mtu kuna rezo zake. Nashukuru Mungu kwa sababu Mungu alinibariki ngisi nilikuwa naomba. Nikaomba Mungu anipatie bwana ambaye anatulia, macho ambaye anatulia. Sio bwana ambaye iko na bibi na macho kila fasi. No, you know. Na tena Mungu akinibariki, akiniongezea mabaraka, akinipatia madegree. Na Mungu akinisaidia tena niki get accepted in the nursing program. Na ngisi tuko naongea sai niko a student nurse. Sijamaliza lakini mnajua mbele za Mungu vyote vinawezekana. And it's all about patience and just praying to God, kwa sababu kama kuna Mungu hakuna ambacho kinaweza kushindikana, kwa sababu kama kulikuwa ambacho kenye Mungu hawezi kufanya au kutenda, angekitia mu Biblia, angesema mie Mungu siwezi kufanya hivi, ila hakuna, there's nothing that God said in the Bible that he cannot do. So it's all about putting God first, and anything is possible. If you feel like you're down, if you feel like you cannot do it, school-wise, marriage-wise, relationship-wise, just pray to God and just wait for God's timing. Don't be in a rush. Because when you're in a rush, you're doing things because you want things to happen on your own timing, and nothing will ever go well. Yeah, so it's all about waiting, and that's all I wanted to say, because I almost gave up on school and I almost gave up on relationship wise, because I went through so much in my previous relationship, but God just proved me wrong, and he proved my enemies wrong, and I just thank God so much. I hope this blesses somebody. That's all. Ona kitu kimoja ambacho nilisahau kusema. Mkristu anapasha kujua ngizi kama unaitaka baraka kutoka kwa Mungu, unapasha kujua ngizi the more blessings you get, na that means utapata vita za mingi. Sa Mungu anakubariki na mavita zinaongezekana, vile that's how it works. So unapasha kujua ngizi ya kupigana na hizi vita, kwa sababu sio kila mtu ambaye anakuja kufete yako anakufurahia, sio kweli. Sio kila mtu ambaye anakuonesha meno yako ya yellow, meno yake anacheka mbele zako anakufurahia, hapana. Hata wa ndugu zako wanaweza kukuchekea, lakini muroze.